Kocha ujue kocha ni mpya afu ni kocha mwenye viwango vya hali ya juu sana. Mfumo aliochezesha leo kwa jamaa naona kama kawaonea. Mfumo kama huu ulitakiwa tucheze nao kama Madrid au Barcelona. Leo tumeonea jamaa kakangu. Wewe ukiangalia yule kipa Mdaka Mishale, sio kusema Mdaka Mishale kapoteza kama dakika 25 yani za kulala chini. Aisha akipata yeye kama kawaida anapiga mbele, ukija kwa wale jamaa zetu kipa anachelewesha. Umeona center zangu zote mbili.
Kwa nini alikuwa analala sasa?
Sasa alikuwa anajua kwamba hii Simba sio kuku na Simba inyatii, Simba tuko kamili gado kakangu. Kaka, siku zote nakwambia ni Simba hatari, nyewe mlikuwa mnafanya vitu vya masela masela. Leo wote mmeona tumepiga pasi nyingi, mpira mkubwa, mpira mkubwa. Wenyewe kwanza waamini, walikuwa wanataja wachezaji wao kwa majina. Siku na Ucho, siku na Bangala, siku na Mayele. Leo wapi kaka? Kwisha habari yao. Kaka Simba kaka hatari. Kudadadeki Simba hii. Hakuna timu yote katika Afrika sasa hivi ambayo inaweza kufananisha na Simba Sports kaka.
Najua wewe uliwahi kumwambia unaongeaga sana na Inonga.
Yaani wale wote walikuwa piskali wale.
Rafiki yako Fiston Mayele kamweka mfukoni wakati anatoka anauliza yuko wapi.
Isitoshe sisi baada ya kusikia wale Kongo maana wamesajiliwa kule Kongo, Babla Gonzalez CEO wetu wa Simba Sports Club ambaye leo alizuiwa kuingia uwanjani, sijajua sijui kwa sababu gani za kumzuia, lakini yule sisi CEO wetu na tunamkubali na tunamwamini, lolote analosema sisi huwa tunamsikiliza. Baada ya kujua wale wameleta Kongo wa Kongo wa Kongo, tukawasiliana na Mkongo mmoja yuko kule, akatupa jibu kwamba nyie fanyeni mnavyoweza, mchukueni Inonga atakusaidieni kila kitu. Na leo tumeona kawakaba wa Kongo wote, hamna kitu, hamna Mayele, hamna Subangala, hamna Sunani, yani kusha habari.
Zote zimekuwa piskali.
Simuona kamtoa mpaka nje, kahakikisha yuko kweli anatoka kudadadeki. Kaka, hii Simba mimi nachokuambieni siku zote hakuna timu yote ambayo inatuweza. Tuko vizuri, tumekamilika kwa idara zote. Wana Simba mshikamano tumeuona. Leo mipasi kama mlioona, tumeenjoy ile, tumeenjoy. Timu tumeiona. Nawapongeza sana sana wachezaji wangu, wamejituma, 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 wamejituma.
Bernard Morrison unamzungumziaje performance yake katika mchezo wa leo ambavyo the way alivyocheza?
Bernard Morrison ni mchezaji mmoja hatari sana, anajua sana mpira. Leo kawakera wote tumeona. Ukija kumwangalia yule ambaye mimi nimempa jina la General Meddie Kagere, tumeona shughuli yake. Ukija ukiangalia Kibu Dennis ambaye nimempa jina la B2 Bomba, ile silaha kivita. Yani tumecheza vizuri. Na huyu Mwiru kaka, si umemuona alivyoingia dakika chache tukaingia. Ukija Jonas Mkude ambaye hatumiki leo cha aina yoyote sasa hivi, shughuli zake yote tumeona. Wana Simba kwa kweli tumeenjoy, tumefurahi kama hivyo. Tumeona jamaa zetu bado wako uwanjani hawaamini kaka.
Upande wa Juma Shabani ambaye na Morocco tunaona leo kwamba Zimbwe pamoja na Dilumba walikuwa na performance bora sana. Katika mchezo wa kwanza walionekana kuwasumbua zaidi.
Ila Juma Shabani hamwezi duunda jamani.
Unazungumziaje uwezo wao leo?
Juma Shabani ni kuambieni siku zote yule hamna kitu, ndio maana sisi tulimuona hatufai. Sikwambia siku zote yule migurubaja hana uwezo wa aina yote, leo kaonekana hamna lolote. Wale sana sana Wakongo waliowaleta wale ni wanamuziki. Nafikiri wewe ukiwafuatilia wale mara nyingi tu utakuta wanacheza cheza muziki, mara anapiga piga hivi, mara vile, wacheza cheza muziki. Hawakuja kwa ajili ya mpira. Sisi timu yetu ya Simba Sports tungeona kwa ajili ya mpira.
Wangekuja kwa ajili ya mpira.
Walikuja kwa ajili ya mpira, tumemwona ule Mkongomani center wetu. Yule kaja kwa ajili ya mpira. Tumeona uchezaji wake kawa kaba wote. Alikuwa anakaba mpaka kivuli cha Mayele, unafanya masiala kaka.
Wamekuja kutambulisha bendi zao wao.
Alikuwa na kaba?
Mpaka kivuli cha Mayele leo. Ah, yule hatari.
Maana alikuwa ameona Mayele tupo alikuwa.
Mpaka kivuli hatari.
Na majirani zako, unawaambia nini majirani zako?
Nachoambia tu majirani zangu wajipange kwamba Simba ni timu kubwa, imeonekana kabisa sisi ndio tunaocheza mashindano ya kimataifa. Kama kawaida sisi tunaendelea kupanda ndege, wao wataendelea kupanda matembele, na matembele akichanua atakuwa na wanakula chukuchuku bila kiungo cha aina yote. Sisi ndio Simba kaka. Simba hatari.
Zidane wa zote.
Zidane na Mlatizo tatu wanajua Simba sio kuku na Simba hajatiwi. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Leo wenyewe wameona kaka. Sisi hatari kaka. Na yote kwa yote tumehuzunika wachezaji wangu wa kucheza ile kwa raha baada ya kusikia Babla Gonzalez kazuiwa. Hawakuenjoy, walicheza, ndio maana kama Babla angekuwa hapo uwanjani leo wale walikuwa wanakula tatano kaka. Uhakika ni kuwa nao.
Usiku mwema.
Pamoja pamoja kaka. Pamoja pamoja.